Ndio maana katika mambo ambayo tunataka tuanze nayo mara moja haraka sana baada ya kuweza kuwa jeshi uhamiaji kwa jeshi na kuwa na chuo chake sasa hapa Mkinga, ni kuanzisha kitengo cha uhamiaji cha wanamaji. Sasa hivi tutakapokuwa na kitengo cha wanamaji cha uhamiaji, sasa KMKM hata wakiondoka, kazi hiyo itafanywa na chombo chetu ama jeshi letu la uhamiaji. Kwa hiyo kipindi hiki ambacho bado na bahati na habari njema ni kwamba kitengo hiki cha uhamiaji wanamaji kitaanzia hapa Mkinga. Kwa hiyo nataka niwape habari njema kwamba msiwe na hofu kwamba labda kwa sababu KMKM wanaweza wakaondoka, lakini tunataka tuhakikishe kwamba kuondoka kwao hakuachi hapa Ombwe, kwamba lazima tuzibe kuondoka kwao na chombo chetu kingine ambacho chenye dhamana hiyo, kwa sababu KMKM kama unavyofahamu ni chombo cha Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini jeshi la uhamiaji ni chombo cha Muungano. Kwa ndio majukumu yake ya kulinda mipaka ya Muungano, ya kulinda usalama wa maeneo kama haya zaidi ni jukumu lake. Sasa kipindi hiki ambacho KMKM bado wapo, tutaendelea kuomba kwamba wasiondoke, wasituache hafla. Tutaondoka kwa utaratibu ambao utakuwa ni mzuri, ambao utafanya katika kipindi ambacho wao wanaondoka na uhamiaji wanaingia, kusiwe na katikati hapa kusiwe na gap, kusionekane tofauti na ikatoa mwanya sasa kwa wavunjifu wa amani kuchukua nafasi hiyo. Kwa hilo nitaka nilizungumze. Kabla sija hapa, tulikuwa tuna kikao kwenye ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na jambo hili tulilizungumza kwa kina kabisa na kwa uzito unaostahili kuhusiana na hii changamoto ambayo nimezungumza ya wakati mwingine wavuvi wetu wanapoenda kuvua huko baharini, watu wa vyombo vya usalama vya Kenya, si ndio? Unasema mmeingia kwenye nchi yao, si ndio? Hoja iko hapo. Hii tumelizungumza kwa kina, lakini nataka niwahakikishie kwamba serikali ili jambo inalifahamu, na ndio maana nimekwambia tumelizungumza, lakini kulifahamu tu hakutoshi na kulitafutia ufumbuzi. Sasa hivi mimi siwezi nikasema niwaeleze labda ufumbuzi gani tumechukua, kwa sababu hili swala linahusu taasisi ama wizara zaidi ya moja. Inahusu wizara zaidi ya moja. Kwa lazima tukae kwa pamoja wizara husika, alafu tuweze kuchukua sasa uamuzi wa pamoja kama serikali. Baada ya hapo ndio tutakuwa katika nafasi sasa ya kuweza kuwapa taarifa rasmi. Lakini niwahakikishie kwamba mbali ya kwamba nyinyi mmelieleza, lakini vile vile serikali ya ngazi ya wilaya ili jambo inalifahamu, na mimi leo mmenieleza na tumejadiliana kwa mapana. Lakini vitu vingine vya kiserikali hatuwezi kuvisema mpaka pale ambapo chakula kimeiva. Nachoweza kuambia ni kwamba tu mjue kwamba jambo hili lipo jikoni. Kwa hiyo nashukuruni sana.
Naitwa na Hassan Taibu, ni mzaliwa wa wilaya ya Mkinga, kijiji cha Moa, kata ya Moa. Hususani kero yangu kubwa ni kuhusu mipaka. Mpakani kidogo wenzetu wa Kenya wanatusumbua sana kuhusu masuala ya kiuvuvi. Wanaingilia maeneo ambayo sio yao, lakini wanadai ni maeneo hayo ni ya kwao kwa upande wa Kenya.
Nataka niwahakikishie kwamba serikali ili jambo inalifahamu, na ndio maana nimekwambia tumelizungumza. Lakini kulifahamu tu hakutoshi na kulitafutia ufumbuzi. Sasa hivi mimi siwezi nikasema niwaeleze labda ufumbuzi gani tumechukua, kwa sababu hili swala linahusu taasisi ama wizara zaidi ya moja. Inahusu wizara zaidi ya moja. Kwa lazima tukae Kwa pamoja wizara husika, alafu tuweze kuchukua sasa uamuzi wa pamoja kama serikali. Baada ya hapo ndio tutakuwa katika nafasi sasa ya kuweza kuwapa taarifa rasmi. Lakini niwahakikishie kwamba mbali ya kwamba nyinyi mmelieleza, lakini vile vile serikali ya ngazi ya wilaya hili jambo inalifahamu na mimi leo mmenieleza na tumejadiliana kwa mapana.
Lingine ni kuhusiana na swala la kuwa na kituo cha polisi hapa Moa. Ni ukweli Mheshimiwa Waziri, eneo hili ni kubwa, bandari hii inafanya kazi usiku na mchana. Ni kweli changamoto mbalimbali zinatokea na hili tulishalipokea katika kamati yetu ya usalama na tumeshaanza maandalizi ya kujenga police post katika kata ya Moa. Tunachokiomba kwa wananchi wa Moa ni kutupatia eneo, lakini pia na kuja kusaidia kwenye shughuli za ujenzi wa police post hii. Kwa hiyo taratibu zitakapokamilika, tunaomba mjitokeze kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kazi hii inakamilika kwa wakati ili kero ya usalama kwa wananchi wetu wa Moa iwe ni historia.